VibrationTV, burudani masikioni pako.
Sawa, na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji toka VibrationTV. Leo ni siku nyingine tena inaanza kama hivi nikiwa nimekuja kumuona MLODY, au sio bana? Nadhani kwa wale ambao mnatumia sana mitandao ya kijamii na imani mnajua nini kinaendelea upande wa MLODY. Na kama hujui basi ungana nami ili ujue nini kinaendelea upande wake. Kwenye mic ikiwa ni GKG Professional August Kose, nyuma kamera nikiwa na kumuita Director Dos, au sio bana? Kaka, habari za muda huu?
Kama unavyoniona, upepo dawa.
Poa. Au sio bana? Ase MLODY, labda asubuhi ya leo imeanzaje kwa upande wake?
Da, asubuhi ya leo tuseme ni hivyo hivyo, maana kila siku ndo inakuwa hivyo.
Kila siku. Kila asubuhi kwa upande wako ni hivi yani.
Ni hivyo hivyo kabisa, amchenchi kitu, kila kona pale pale.
Kila kona pale pale. Labda hivyo hivyo unataka kumaanisha kitu gani? Hivyo hivyo mimi sijakuelewa mpaka hapo.
Hauwezi ukaelewa mwanangu, sema shida zinaelewa ule ambaye anazipitia. Nasema ukishakuonelewesha kidogo ni kama uombaji wa msaada. Sasa mwanangu, tuendelee na kipindi.
Au sio bana? Labda unahisi ni kitu gani ambacho kinakufanya kwenye industry, nazungumzia muziki, ambacho kinasababisha mpaka muda huo hujachukua tunzo aina yoyote kwenye muziki?
Ukosaji wa connection, support, na labda anachokifanya watu hawataki.
Na ukizungumzia labda unachokifanya watu hawataki, unatakiwa ufanye kitu gani ili watu wakitake?
Da mwanangu, sielewi.
Uelewe.
Kwa maana kila anapopita naona jabu.
Lakini jana bana, kwenye harakati zangu, kwenye pitapita zangu nimekutana na tunzo feki. Nadhani hii issue ya tunzo feki wewe unaifahamu.
Hata sijaifikia hata kidogo.
Hujaifikia hata kidogo. Oh.
Maana mimi vitu vingi vinanipitia huko huko tu mgongoni, sielewi.
Nadhani kwa kuongea kitu ambacho kina uhalisia ndani yake, nataka nioneshe kitu ambacho labda ni cha ukweli ambacho kitaonesha uhalisia na nini kinaendelea upande wako. Mimi nitakuonesha ili ujue nini kinaendelea upande wako. Labda pengine umesahau like kitu kama hicho. Mimi najua kinachoendelea. Ndio maana leo niko hapa ili mradi tu nipate majibu yanayonyooka kwako kutoka kwako. Issue hii hapa hii. Nahisi unaelewa hii mchongo wenyewe hapa.
Yes. Sasa
Una nini cha kutuambia kuhusiana na tunzo feki? Pale pale kwenye tunzo feki ndo tunaanzia. Tulipoishia ndipo tutakapoanzia. Una nini cha kutuambia kuhusiana na tunzo feki?
hadi sasa hivi nishakuelewa. Unajua hiyo ngoma bana haina cha utunzo feki wala nini feki. Hiyo ngoma si Wizzy alinifuata akaniambia, mdogo wangu, mi sina chochote cha kukupa wewe ili tufanye kazi, ningeomba unisaidie kwa maana hichi kinachoendelea kwenye kazi zetu sio poa, au sio bana? Kwa sababu gani? Unajua inakuwa kila tunzo zikija za wasanii, wasimamizi hawaangalii vipaji vinavyokuja, wao waishatagi watu wao. Hii tunzo ikishakuja si tunampa Nyago, hii ikishakuja tunampa mtu fulani. Kwa hiyo inakuwa jau ya nini watu angalii na sisi, ndio maana tuliandaa muziki. Haya mambo haya mnaofanya sio sawa. Hamna cha tunzo feki, itakuwa aliweka tu, maana si unajua Wizzy naye mzee wa tani tani nini, watusi sana ni.
Lakini miongoni mwa watu ambao hawajaimba maneno mazito, maneno ya kashikashi nyingi sana ni wewe. Lakini umezungumza kipaji unacho. Na kama kipaji unacho, unahisi ni kitu gani ambacho kinakufanya usichukue tunzo au usiweke kwenye ile listi? Unajua hata usipochukua, upo kwenye ile listi tayari una matumaini ya kuwa memba wa wale watakaoshindania tunzo.
Wanaosimamia hizi kazi hawaangalii pembeni, au sio bana? Hawaangalii pembeni. Oh, waishatagi watu, ndio maana nilikwambia waishatagi watu hao. Hata zikija hawajui tutamsaini nani, kwa sababu hawaangalii. Unaweza kuwa unasikilika lakini hakusikii. Anaonaona kama unafanya tu kama watu wengine, lakini haipiti, au sio bana? Kwa tunakaza moyo hivyo hivyo. Siku Mungu akibless tunapita huko huko nini.
Kwa mna kazi.
Shida sana.
Labda tofauti na management kwa upande wako wewe kama MLODY, ni kitu gani kingine ambacho kinakufanya uwe slow, yani uwe taratibu sana kwenye muziki? Na maana unaweza kuwa unafanya kazi kubwa lakini ikawa inachelewa, ikawa inapostiwa ambao sio muda wake. Na maana tayari kwa mfano ni nyimbo ya Valentine Day unakuja kupostiwa tayari mwezi wa 5 6 kule, unaona hata kichwani haingii kabisa. Kwa upande wako hii issue imekaje kaje tofauti na swala la management?
Wimbo Valentine Day.
Wimbo mfano, huu ni mfano.
Mfano ikaja kupostiwa na wakati tukio lishapita. Da mwanangu, ujue ndo pale nakwambia Mi sio kila kona pa vizuri, kila siku hata nikiamka asubuhi inakuwa ni ile ile. Kwa siku ni kama iko pale pale ni zile za mwaka mpya na mambo mapya. Mbona mimi nishaanza ona uongo mwanangu? Hamna cha mwaka mpya na mambo mapya, shida ni zile zile. Mwaka uliopita nilikuwa hivi hivi, hata huu nipo hivi hivi. Wewe uogopi?
Kwa swala la mwaka mpya na mambo mapya wewe umekataa kabisa.
Uongo mwanangu, uongo, mimi nakataa.
Una nini cha kuambia ambao wanasema mwaka mpya na mambo mapya?
Sina cha kuambia, sema ni zile unaweza kuwa mwaka uliopita ulikuwa una 500, ukifika una 500, sema kwako isha change, ila sio wengine. Ni ule ule tu. Huko umekula sijui ugali wa muogo, ukiamkia huo huo ugali wa muogo, kwa matatizo pale pale nini.
Mimi nitegemea labda kama mwaka jana ulikuwa unakula ugali tembele, mwaka huu utakula ugali nyama bwana.
Hamna hicho mwanangu, ni tembele hiyo hiyo.
Labda ausi mashabiki zako kuna kitu ambacho wamemisi kutoka kwako, maana long sasa hivi hatusikii chochote kabisa, tofauti na hii ambayo imepostiwa kwenye akaunti ya alafu kuna kitu ambacho mimi sijaelewa mpaka muda huu. Tofauti na hii collaboration ambayo umeifanya.
Tofauti na hiyo collaboration.
Mashabiki zako wamemisi kitu kutoka kwako. Tofauti na hii kwanza, hii hapa sio ya kwako, hii hapa umeshirikishwa.
Cha kuambia shabiki wasinikatie tamaa kwa sababu hizi kazi bana. Sema ni kwa sababu hawazifanyi wao, hawawezi wakaona ugumu. Na hata pale ndo unapokuta msanii anaimba kitu fulani kama hawajakifikia sawa, utasikia huyu naye anaimba jau, huyu mimi simtaki, ila haujui kama studio alipitia nini au vitu anavyofanya anapitia nini aje aletee kitu fulani ili mumuelewe kama naye kipaji kipo. Kwa hiyo msinichoke jamani. Shida ni hizi hizi bana. Labda kesho naweza leta kitu kizuri. Mkasema MLODY akakuja, mnipokee hivyo hivyo, maana mimi ni mtu wa kwenda narudi, wa kwenda narudi, kwa tuvumiliane bana.
Moja kati ya shabiki alidondosha comment kwamba akawa ameandika mambo sio poa. Ina maana hii kazi mlioifanya ni kama mnakwenda kujichokozea matatizo, ni kama mnaenda kuchokonoa mzinga wa nyuki. Ina maana utegemee kung'atwa muda wote.
Hamna cha kung'atwa mwanangu. Ndio maana ni zile hata ni mkubwa wako, kama kuna kitu kakosea wewe usimuogope, mchane bana. Kama kitamfika ubaya lakini hakuaishie leo mtu kamwagika, au sio bana? Hakuna cha kuchokoza hapo, sisi tumeongea ukweli, na ukiangalia kwenye verse mimi sijachamba. Sijachamba umbea, nimeongea kitu ambacho kilifaa mimi niongee. Mambo mnaofanya sio sawa bana. Ujue na sisi tunatafuta kitu kwenye usanii, mkisema mtu ache na kwa ipendezi. Au sio bana? Wewe umenioje hapa ni kufatana na umeniona na kitu ndani yangu. Ila kama kingekuwa kikuwepo ningekuwa kama wewe hapo. Haungekuja kunioji kwa sababu ingekuwa ni kazi kazi, maiki zinahamishwa tu. Ah, mwanangu leo umekula mimi sijakula, kwa ingekuwa kama fujo nini.
Habari za kuwa kama mimi huko mbali unafika. Tusifike huko. Maana mimi ni mimi na wewe ni wewe. Kuna tofauti kati yangu mimi na wewe. Na ndio maana leo nimeamua kuja. Ingekuwa wewe ni mimi, mimi singekuja. Sina maana ningejimaliza mwenyewe tu.
Ndio maana nilisema
Ndio ile kauli unasema kwamba raha jipe mwenyewe. Kama unaishi navyo, kwa nini uhangaike na nini wakati unavyo?
shaone. Si hapo mwanangu.
Au sio bana?
Kwa mambo
Unajua umezungumzia swala la verse ambayo uliimba, lakini mimi ndo naelewa hiyo verse ambayo uliimba. Wanaokutazama kuna baadhi ambao hawajajua kama ulifanya kazi, na isitoshe kunaweza kuwa mashabiki zako ambao wanatazama kipindi. Ningetamani wakumbushe ile verse ile ambayo ulipita nayo. Sijazungumzia verse ya Fumba wala ya Wizzy. Verse yako kidogo tu, angalau hata kwa sekunde 10 itakuwa inaridhisha kuanzia pale ulipoanzia.
ni vizuri japo kwa imeshika kidogo, ila nitafanyaje tena iwekee kwa hapa.
Mike hapa yaani mimi nikushikie. Haina baya, haina baya.
Niliimba kwa kuongea, mziki ndo kipaji changu, ila sioneka nilipa baraka na wazazi navoenda, yani sielewi. Eti tusiseme mnatonea, kisasi wengine wanyonge twanyongewa. Haya mambo haya, haya mambo haya mnavyofanya sio poa, mnakosea bana. Haya mambo haya, haya mambo haya mnavyofanya sio poa, mnakosea bana. Ndo hapo tu.
Au sio bana? Wanavyofanya sio poa, wanakosea. Hayo moja kati ya makosa ambao wanakosea tungetamani tuyajue.
Mwanangu, si ndo pale mimi nilikwambia wanakuwa wafaa vitu vikija kwa kutoa support sasa kwa watu wao, wao wanakuwa ishataji watu. Ni zile zile bane, hii tunzo ikija mwanangu, mimi nampa, mimi na wagaya vibration. Hii tunzo ikija mwanangu, MLODY anawekwa. Hawajui sasa kama huko kuna wakina follow diki sijui Na kama kuna mdada fulani anatisha sana, widali kama yasta shaujike. Heshima zako bana. Au si?
Kuna nini kati yako na Stasha?
Hamna ushabiki tu, ujue mimi nishakosa support hadi nishaanza jinsi mimi mshabiki.
Yaani msanii unakuwa shabiki wa mtu.
Ushaona?
Mbona bado unafika mzee?
Sio mbali mwanangu, matatizo. We kama kuna mtu moyo ani bless.
Au na Stasha kuna kitu ambacho kinaendelea chini kwa chini, lakini ninapomwangalia Bidobido Star na jicho la kushoto ni kama unajichokozea hivi.
Hamna kuchokoza kaka. Unajua hata Bidobido naye ana kitu.
Naye ana kitu.
Nikisema namshabikia Stasha niko kufatana na uwezo aliokuwa nao.
Na uwezo aliokuwa.
Wengine kuna watu wana vipaji ila sema kuna watu washatutangulia kwa hata tukifanya kikubwa ni mshaona jao, mshazoea tu, oh wana kelele, wana kelele. Sasa sisi tukijana zile za kuonesha uhalisia, si mnaona matatizo lakini
Du. Ya leo kali wewe ndio msanii wa kwanza kuona unamshabikia msanii mwingine wa hapa hapa kwetu Chechenia. Ya nirudi nyuma kidogo, umezungumzia kwamba swala la tunzo. Labda unahisi tunzo yako ilikuwa ni ipi miongoni mwa chipukizi bora, wimbo bora, msanii bora, collab bora, video bora, legend na tuzo zingine zote ambazo zinahusiana na industry ya muziki. Ni ipi ambayo ulikuwa na haki za kupita nayo? Maana unapozungumzia tunzo fake lazima ulikuwa na stage yako na ile nafasi yako ilipokonywa, tunatamani kujua.
Hamna kitu kama hicho mwanangu. Na ndo zile hata huu muziki unaimbwa kwa sababu shabiki muelewe hapa anafanya kitu au sifanyi kitu. Au sio bana? Kwa sababu hata wanaogawa tunzo waligawia watu kufatana na huu mtu kafanya hiki. Sasa kuna si wengine tunafanya lakini hamtuangalii. Elewa hiyo neno. Kuna watu kabisa unaweza ukampa haki yake imeonekana, lakini kunaweza kuwa kulibaki zile kama vitu vilikosa nafasi ya kwenda hivi vikawa vingi. Sasa wewe ukavibinia, hakuna kuangalia kama kuna mdogo fulani hivi naye anafanya hiki, tungemsogeza ili watu hata tukimpa hii kama kwa heshima yake, mashabiki wanaweza jua tunamshabikia huyu mtu kwa kuonekana naye anafanya kitu kikubwa. Sasa wewe ukija, mimi nikija hivi au zikija hivi wewe unanipitisha hivi, zikija hivi unazipitisha hivi, amwangalii vipaji wasanii kama wapo aiza hawapo.
Unajua ushawaambia sana wale, nataka waambie mashabiki zako maana ndo
Mashabiki zangu bana, mashabiki zangu niseme mnipe moyo kama zamani. Mimi mnivumilie tu hivi hivi, maana nishakuwa kila siku nakuja narudi nakuja narudi kwa mnaweza mkaona matatizo, lakini mnipe moyo hivyo hivyo bana. Kesho tena naweza nikaamka.
Swala la moyo ushatoa moyo sana, maana moyo sina uhakika kama ushampa mtu mmoja.
Si unajua
Moyo wako ushawapa watu wengi. Nataka uwape matumaini, uambie maneno ya kuwapa matumaini kwamba tunzo yako wewe ilikuwa ni ipi?
matumaini vizuri sana.
Bado swali liko pale pale. Ilikuwa ni ipi miongoni mwa hizo tunzo nilizozitaja? Au ulikuwa na haki ya kuchukua ipi? Au jitihada zako zilikuwa zimekwamia kwenye tunzo ipi? Hapo.
Kulikuwa hakuna tunzo ya kunigaia. Mimi walaumu hawaangalii vipaji, ndio hicho tu. Ila kwa kuugawaji wa tunzo mimi kulikuwa hakuna hata ya kunipa ukiangalia.
Unawaambiaje waangalie vipaji na pindi kwamba wale waliopewa wana vipaji au hawana vipaji?
Bana.
Kwa mtazamo wako.
Ujue ndo zile unakuta kama wewe na ndugu yako. Wewe utajua bana, mimi nikipita hapa ndugu yangu kule kidogo naye anaweza akafanikiwa. Ila mimi nikipita hivi wewe kama hatujuani utanisaidia kinamna gani lakini? Aiza huwezi kuwa hata unanijua. Sasa utanisaidiaje? Lakini kama unamjua bana huyu si mimi naye karibu huyu nikimfanyia hivi kidogo unaona sasa mimi haunifahamu, utanisaidiaje kwa mfano? Wao ni hicho kitu kaka kuna ukakasi hapo ndani. Si hatujuani ndio kuje tu hivi bana mimi nakusaidia hichi kitu bana utanishukuru mbeleni. Haiwezekani. Ukinifuatilia kumbe yule jamaa naye hivi vitu anapitiaga, kumbe acha basi nimsogeze ili twende sawa. Nitakuwa nishakushukuru. Ila ukiniachacha hivyo au unifuatilie utajuaje kaka? Utaniona hivi hivi tu.
Nitakuona hivyo ulivyo.
Utaniona hivi hivi tu, hamna kitu ule bana, itakuwa naye yupo kama wale tu wasukuma mkaa, ila hujui kama nasukuma hadi toroli. Mambo yanakuwa mazito.
Unasukuma toroli au sio bana? Sema nini? Mimi nadhani nitakuwa sina maswali mengi sana. Tumalize na swali moja la mwisho la kuwa promise wanaokutazama, maana hadi hapo swala la tunzo fake mimi sijapata majibu ambayo amenyoka. Nikipata nafasi nitakutana na Wizzy ili naye atunyoshee maelezo issue imekaaje. Maliza na kuwa promise wanaokutazama.
Cha kuahidi mimi nipo bana. Afu kila siku mwe mnanitazama tu hivi hivi. Na
Wanakutazamia wapi na pindi hawaoni kazi zako?
kazi zipo baba. Sema ni ukosaji wa support, ndio maana nasema nakuja napotea, nakuja napotea ko. Mimi nipo, sijapotea bana.
Soon tu naweza nikaachia kazi na ukosaji wa support nisiachie hivyo hivyo.
Kauli kutoka mbali ni kwamba mambo kama yaendi, nenda wewe. Wewe umefikia wapi?
We, mambo kama yaendi nenda wewe. Mwanangu acha hivyo atakuvunja mwana.
Wananivunjia wapi?
Acha hizo mwanangu. Mambo kama yaendi nenda wewe.
Nenda wewe.
Ushakoroga.
Au sio bana? Sema ni asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV kwa kutazama kipindi mwanzo mwisho, na imani ulikuwa nami kipindi napiga mastori na MLODY, mmoja kati ya wasanii ambao walikuja kwa kishindo, ila kuna vitu fulani vimewabana kama wameblokiwa fulani hivi kwenye game, hawapo kama hawapo. Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Dos, kwenye mic ikiwa ni GKG Professional Wagas kwa sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.